Serikali nchini Kenya imesema siku ya leo Jumatatu kuwa imehairisha kufunguliwa kwa shule kwa wiki moja kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha nchini humo ambayo imesababisha mafuriko katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Awali shule zilipangwa kufunguliwa siku ya leo Jumatatu, Aprili 29 mwaka 2024 baada ya likizo za katikati ya muhula, lakini mvua kubwa za masika zimeathiri miundombinu nyingi za elimu na kusababisha Wizara ya Elimu kucheleweshwa kuanza masomo kwa juma moja. Kwa mujibu wa Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu nchini Kenya, ambaye amezungumza haya, athari za mvua katika baadhi ya shule ni kubwa sana na hivyo halitakuwa jambo la busara kuhatarisha maisha ya wanafunzi na wafanyakazi bila kuhakikisha usalama wa kutosha. Aliendelea pia, kulingana na tathmini hiyo, Wizara ya Elimu imeazimia kuhairisha kufunguliwa kwa shule zote za msingi na sekondari kwa wiki moja hadi Jumatatu Mei 6 mwaka 2024. Hayo yalisemwa na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu katika taarifa yake, ambapo mpaka hivi sasa watu 76 wamepoteza maisha nchini Kenya tangu mwezi wa tatu mwaka huu, huku mvua kubwa kuliko kawaida ikinyesha Afrika Mashariki ikichangiwa na mfumo wa hali ya hewa na mvua za El Nino. Mafuriko makubwa yamesababisha barabara na kujaa maji kukatika na kusababisha zaidi ya watu 13,000 kuyahama makazi yao katika kaya 24,000, wengi wao katika mji mkuu wa Nairobi, kulingana na takwimu za serikali zilizotolewa Jumamosi hii. Shule 64 za umma jijini Nairobi, karibu theluthi moja ya idadi yote, zimeathiriwa pakubwa na mafuriko. Belio Kipsang, katibu mkuu wa elimu, aliyasema hayo siku ya Ijumaa. Kimsingi sio nchini Kenya tu ambako mvua hizi zimeendelea kunyesha, hata hapa nchini Tanzania tumeona baadhi ya mikoa imekumbwa na mafuriko na kusababisha maafa makubwa. Hivyo basi ni vyema kuendelea kuchukua tahadhari. Hata hivyo, mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa ilizungumza na inaendelea kuzungumza kuhusiana na watu kuendelea kuchukua tahadhari. Jina langu ni Latifa Leonard Kita, hii ni News Update. Unaweza kutoa maoni yako. Ni tahadhari gani ambazo umekuwa ukiendelea kuchukua baada ya mvua hizi kuendelea kunyesha? Asante, tumechangamka.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.